Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bado na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamezidi kuwa mengi, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together vile ambavyo naweza kwa namna moja au nyingine waweze pia kusikia kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Mange Kimambi, Diva the Boss pamoja na Sheikh Abdulrazak Salum. Sasa naweza kukuletea kuwa kuna voice hapa ambazo Mange Kimambi bwana kaweza kuziposti za Diva the Boss akiwa anamlilia kweli kweli Sheikh Abdulrazak Salum, na hii yote ni kwa sababu Sheikh ameweza kuoa mwanamke mwingine. Sheikh ameweza kuoa mwanamke mwingine ambaye ni mtoto mdogo mbichi. Sasa Diva the Boss baada ya kupata zile taarifa akalia kweli kweli, akampigia hapa simu, alikuwa anazungumza naye huku anamlilia kweli kweli.
Na kukuumiza.
Sijawahi hata kumlilia. This is the first time nalia. Huwezi kuamini, lakini this is the first time nalia.
Unalia kwa sababu amekuumiza, ndio dharau na kukuumiza.
Sijawahi hata kumlilia. This is the first time nalia. Huwezi kuamini, lakini this is the first time nalia.
Unalia kwa sababu amekuumiza, ndio.
Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti hiyo kitu hapa, watu ni wengi ambao wamekuja na kuanza kuzungumza. Huyu akaja akasema kwamba huyo Abduli kuna kitu amemfanyia Diva the Boss, sio bure, kwa sababu hata Diva the Boss kuolewa na yule kaka ilikuwa ni kama masihala, kupigwa matukio ya kutosha, kapigwa matukio ya kutosha, lakini bado anafosi kubaki kwenye ndoa. Abduli awe muungwana, amuague mwenzie, hayo malimbwata aliyompa yasifanye kazi tena, aendelee na maisha yake jamani, for the sake of Mwenyezi mtukufu, at least afanye hayo, amwague dada wa watu awe huru. So watu wanahisi amerogwa Diva the Boss. Yakaja akasema kwamba hujakutana na wanaume wewe, anasema siku ukikutana naye ndo utajua. Yakaja akasema wanaume waganga kweli sijawahi kukutana nao na sitaki kabisa kukutana nao. Yakaja akasema hatuongelei personality yake, tupo kwenye upande wa kimahusiano, no matter kazi yake ni nini. Yakaja akasema pia kwamba umefuatilia vizuri mahusiano ya hawa watu, it's not normal kabisa, na manyanyaso ya kihisia anayapata Diva the Boss. Anasema pia kwamba huyo Abduli anamchiti, anamdhalilisha mitandaoni na bado anampelekesha, na sasa hivi kaenda kuoa mwingine, ndo wanaume wote mlivyo. Yakaja akasema pia kwamba huyu binti ana mapepo tena kajiwekea, sio bure. Mganga amuulize mheshimiwa, simkumbuki jina, yani Diva the Boss akikuganda utajua au ukimwacha. Yakaja akasema pia kwamba nilikuwa naomba app ya Mange Kimambi iongezwe kwenye combination ya kidato cha 5 na 6, mfano PCM, physics, chemistry na Mange Kimambi app. Yakaja akasema pia kwamba wakuu na wakumbusha bado siku chache tu Idi ifike, ahadi ya dada wa taifa iko pale pale. Yakaja akasema pia kwamba anatakiwa aende kwa maombi akafunguliwe, aende kwa kuhani Mungu akachukue, kwamba Mungu akachukue na maji ya upako. Yakaja akasema pia kwamba ila mapenzi bwana, ukipata nafasi kidogo tu, ukiapa nafasi kidogo tu maisha. Mwenyezi Mungu naomba unisaidie hiki kikombe kiendelee kuniepuka. Mimi Karen binti wa Konono. So hapa anasema kwamba yeye hataki kabisa kuyapa mapenzi nafasi. Kwa sababu kwamba kwenye maombi yako na mimi natuma Mungu, natuma yangu. Kwamba kwenye maombi yako na mimi natuma yangu. Mungu na mimi kikombe hiki kiniepuke kama Karen. Sasa kwamba wanafiki hadi wanaume, jinsi ya kumuunga mkono Diva the Boss, eti unalia kwa sababu amekuumiza. Ndiyo, kumbe akimaliza anatembeza voice shuba miti zake huyo mubaba. So hapa manake anahisi kuwa huyo mwanaume ndo aliyevujisha hizi voice. Na hata mimi najiuliza nani kazivujisha kati ya Diva the Boss na mtu ambaye alikuwa anazungumza naye? Automatically ni yule mtu aliyekuwa akizungumza naye. Ndio. Yakaja akasema Diva the Boss Alinyoshewa sana huyu dada, ni kiboko, sijui maana gani. Akaja akasema kwa upande mwingine pia ana haki ya kulia, maana kama alikuwa anampenda kweli huwa ni ngumu sana kumsahau mtu hata kama anakufanyia nini. Alafu kiujumla, alafu jumlisha na kwamba jumlisha na picha. Anasema situation kama hizi kwa umpendaye zipo hasa wanawake zaidi. Okay. Mwingine akaja akasema tena mpaka kajitapa, nimerudi kwa dini yangu, nimeolewa na Mjerumani kanisani. Hewe akaja akasema pia kwamba karudi kwenye dini yake sio, kurudi kwenye dini yake sio ajabu, ila Qur'ani ishasema miaka 1400 iliyopita, na wala msiwaoe wala kuwazoea, kwamba wala kuwaoza binti zenu hata wakikupendezeni vipi, mpaka wawe wameamini. Manake Diva the Boss hakuwa ameamini, ndio maana wameachana na kurudi, kwamba ndio maana wameachana tu na kurudi Ukristoni. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hiki kivoice note kikitengenezewa biti kitahiti hatari. Diva the Boss kwenye kipindi chake si huwa anawashauri watu waachane kabla ya mambo hayajawa makubwa. Vipi kuhusu yeye? Yakaja akasema pia kwamba anasema sio kweli bwana. Anasema kwamba sio kwisa kweli huyo. Mange Kimambi akaja akacheka. Yakaja akasema pia kwamba sema Diva the Boss bwana kapiga hatua, analia kwa Kiingereza. Yakaja akasema jamani warogwa, kwamba jamani walogwa wanaume wa Tanga ni wachawi. Sijui ana maana gani huyo. Kwa sababu kwamba mama Kiringe anamlilia baba Kiringe. Ukisha date na mganga una date na majini na mizimu na mizimu yake yote. Sasa pia kwamba hapo shughuli anayo, kumwacha shughuli anayo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.